Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Sisi wenyeji wa mchezo na nafikiri afisa habari wetu yuko anaipromote hiyo mechi. Nafikiri ataanza kuipromote baada ya mchezo wetu wa kesho wa Tanzania na Kongo.
Lakini kwa upande wa pili wanazungumza kwamba wako tayari na hata mechi ikiwa kesho wako tayari na wataweza kutoa matokeo ya ushindi kwa upande wao.
Hapana, sisi tumesema kwanza tuipe kipaumbele timu ya taifa kwa mchezo wetu wa kesho. Baada ya hapo nafikiri nitafute nitakueleza nini ambacho kinaendelea.
Okay. Lakini mna mikakati mizuri kwa mchezo huo.
Ndio maana yake hatuwezi tukacheza na Simba alafu tukawa hatuna mikakati.
Wamezungumza kwamba hawatakubali kufungwa mara nne.
Mpira, unajua mchezo wa mpira unachezwa hadharani. Yaani hata wewe nikikuuliza sasa hivi sisi na Simba tukoje, naona unaweza ukatoa jibu.
Kile ambacho kinawapa kiburi kwamba wanazungumza kwamba wana wachezaji ambao umri ni mdogo na wana kasi na wana kikosi bora.
Mchezo wa mpira hauna umri. Umri ni kitu kidogo sana katika mchezo wa mpira. Ukiujua unaujua tu.
Lakini dabi mara nyingi kuvuna alama tatu kwa mechi tatu mfululizo wanakwenda ya nne ni kitu kikubwa. Hamuoni kama kuna hofu kwenu hili?
Sisi hatuna hofu na Simba. Sisi na Simba hatuna hofu. Kwa hiyo wewe ukitaka maneno mazuri kutoka kwangu na nini mikakati yetu, ngoja kwanza tuisupport timu yetu ya taifa kesho, ambeni baada ya kesho nitafute.
Okay, lipi neno lako kwa mashabiki wa Tanzania na Young Africans kwa ujumla?
Mashabiki wa Yanga wajitokeze kesho kwa wingi uwanja wa Taifa kuipa support timu yetu ya taifa katika mchezo wetu na Kongo, kwa sababu ni mchezo muhimu. Kwa hiyo nawataka waje uwanjani kwa wingi kuisupport timu yetu ya taifa.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Sam Online TV.